Huyu hapa anaitwa Ian Kagame ambaye kwa nafasi alionayo katika jeshi la ulinzi nchini Rwanda unaweza ukamuita Luteni Ian Kagame. Ni mtoto wa kwanza wa kiume wa rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye hivi karibuni amejiunga na kikosi maalum cha wanajeshi wanaomlinda rais wa Rwanda Paul Kagame kinachofahamika kama Presidential Guard. Hatua ya Luteni Ian Kagame kujiunga na kikosi hicho cha kumlinda Rais Kagame inakuja ikiwa ni miezi 3 kupita baada ya kujiunga na jeshi la nchi hiyo, ambapo kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili alionekana kama mmoja ya walinzi wa Rais Paul Kagame katika hafla ya maombi ya kitaifa iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali, ambapo ilifuatiwa na breakfast. Mnamo mwezi Agasti mwaka jana, Luteni Ian alihitimu kutoka chuo cha kijeshi cha kifalme cha Sandhurst ambacho ni chuo cha kijeshi kilichopo nchini Uingereza, ambapo alijiunga na chuo hicho mnamo mwaka 2021. Baada ya hapo alipewa cheo cha luteni wa pili na pia alitunukiwa tuzo ya mlinzi wa heshima. Ian ni mtoto wa tatu katika uzao wa Rais Kagame ambaye baadhi ya watu nchini humo wanaamini kuwa huenda anaandaliwa kuchukua nafasi ya baba yake. Chuo cha Royal Military Academy ni moja ya chuo alichosoma Luteni Ian Kagame, chuo ambacho watoto wengi wa viongozi duniani waliopata mafunzo ya kijeshi wamepita katika taasisi hiyo, akiwemo mtoto wa kiume wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, Muhoozi Kainerugaba, ambaye alihitimu mwaka 2000. Rais Kagame ameonekana kujaribu pengine kuwashawishi wanaye kujiunga na jeshi, ambapo mnamo mwaka 2010 aliripotiwa kumtuma mwanaye mkubwa Ivan Cyomoro Kagame katika chuo cha kijeshi cha West Point nchini Marekani, lakini hakuweza kumaliza mafunzo hayo ya kijeshi kwani aliacha chuo baada ya miezi 2 tu kupita. Hata hivyo, Rais Paul Kagame wakati wa ziara yake katika chuo cha kijeshi cha West Point mwaka 2010 alikanusha taarifa hizo za kumshawishi mwanaye kujiunga na jeshi, akisema mwanaye huyo Ivan alichagua kazi ya kijeshi yeye mwenyewe na si kwa matakwa ya baba yake. Hizi ni updates kutokea Ayo TV. Jina langu ni Mathias Mloli.